Ukiona mtu hajafanikiwa usidhani kuwa hafanyi kazi. Kuna watu wengine wanafanya kazi, wanajituma kwa bidii, wanahangaika, asubuhi wako kazini, mchana wako kazini, jioni wako kazini, lakini mambo bado. Kwa hiyo ukiona mtu hajafanikiwa kwenye maisha yake, sio kwamba hafanyi kazi. Kwa wakati mwingine anafanya kazi lakini mambo bado. Assume. Wengine anasema hivi kwamba inabidi uzitunze sana hela ulizokuwa nazo. Lakini ngoja nikupe mfano mmoja. Kwa mfano, wewe umepata kazi ya kwenda kulima. Kulima ni jambo zuri, umeenda kulima, Mungu amekujalia umelima, upata eneo mzuri, umelima vizuri, umechukua mbegu zako umepanda, alafu ukaweka mbolea, kila kitu kamaliza, na ikafika muda wa kuvuna, ikafika wakati wa mvua ikanyesha, ila wakati mahindi yako yamekomaa, yapo vizuri sasa, nataka anze kubeba, mara mvua inakata, jua linapiga, mahindi yote yanakauka. Je, hapo utafanyaje? Je, ulikuwa hujitumi na kazi? Ulikuwa unajituma na kazi lakini mambo bado. Kwa hiyo kwenye maisha kama kwenye maisha, sio kufanya kazi kwa bidii ndio kunasababisha wewe ufanikiwe. Lakini kumbuka kuwa bado Mungu ndiye ambaye anawawezesha watu wazidi kufanikiwa kwenye maisha yao. Niseme hivi kuwa ukiona umefanikiwa usiwadharau ambao hawajafanikiwa. Ukiona umepata usiwadharau ambao hawajapata.